Karibuni tena wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu, na kama ilivyoada, lengo letu ni kukupa ufahamu juu ya maradhi mbalimbali na namna gani ya kujitibia au kuwa na tahadhari na maradhi hayo. Leo tunakuletea somo lisemalo fahamu kuhusu fungus sehemu za siri kwa wanawake. Haya ni maambukizi ya fungus wajulikanao kama yeast, ugonjwa ambao pia hujulikana kama vaginal candidiasis, yaani maambukizi ya candida sehemu za siri za mwanamke. Aina ya yeast wajulikanao kama Candida albicans husababisha maambukizi haya. Kwa kawaida sehemu za siri za mwanamke huwa na bakteria na fungus aina ya yeast ambao hukabiliana wao kwa wao na huwa katika kiasi kisicho na madhara kiafya. Inapotokea uwiano kati ya bakteria na yeast ukapungua, basi yeast au fungus hawa huanza kuongezeka kwa kasi zaidi, na hii hupelekea dalili kali za muwasho, kuvimba au maumivu katika sehemu za siri. Matibabu ya ugonjwa huu yanaweza kuondoa dalili hizi ndani ya siku chache, lakini kwa wakati mwingine inaweza hata kuchukua wiki kadhaa. Maambukizi ya fungus sehemu za siri hayachukuliwi kama ugonjwa wa zinaa. Maambukizi ya fungus sehemu za siri hayachukuliwi kama ugonjwa wa zinaa. Ufanyaji wa ngono unaweza ukausambaza ugonjwa huu, lakini wanawake wasiofanya ngono pia wanaweza wakapata ugonjwa huu, na unapopata ugonjwa huu unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi mengine zaidi. Na tufahamu dalili za ugonjwa huu ni zipi hasa. Kwa kawaida dalili za ugonjwa huu hujitokeza kwa namna zifuatazo: kuwashwa au kuvimba sehemu za siri, kusikia kama kuwaka moto unapojamiiana au unapokojoa, maumivu wakati wa kujamiiana, vidonda sehemu za siri, sehemu za siri kuwa nyekundu au kuota vipele, kutoka uchafu sehemu za siri kunaweza kuashiria vitu vingi tofauti na ugonjwa huu, lakini uchafu unaotoka kutokana na ugonjwa huu huwa ni wa rangi ya maziwa maziwa na wakati mwingine huweza kuwa wa majimaji. Kadri unavyokaa na ugonjwa huu kwa muda mrefu bila matibabu, ndivyo unapozidisha makali ya dalili zake. Mambo gani hupelekea mtu kupata maambukizi haya? Kwa kawaida fungus hawa ni wadudu ambao hupatikana kiasili katika sehemu za siri za mwanamke. Sema tu kuna bakteria waitwao Lactobacillus ambao wanadhibiti kuongezeka kwa fungus hawa. Ikitokea kuna mabadiliko katika mwili wako, bakteria hawa hawawezi kufanya kazi vizuri. Hii hupelekea fungus kukua kwa kasi ambao hatimaye huleta dalili za ugonjwa huu. Mambo yanayoweza kupelekea maambukizi haya ya fungus ni pamoja na matumizi ya dawa za kuua bakteria, yani antibiotics. Hii hupunguza idadi ya bakteria ambao ni Lactobacillus, ambao ni bakteria wenye faida katika sehemu hizi za siri za mwanamke. Kuwa na ujauzito, yani mimba, kisukari, kupungua kinga za mwili, kutokula vizuri ikiwa ni pamoja na kutumia vyakula vya sukari kwa wingi, kutindilika kwa uwiano wa homoni unapokaribia siku zako, kukosa usingizi na kuwa na msongo wa mawazo, yani stress. Kwa kawaida fangasi wajulikanao kama Candida albicans ndio huhusika zaidi kusababisha ugonjwa huu na hawa hutibika kirahisi. Kwa hiyo kama unapata maambukizi ya mara kwa mara hata baada ya kutibiwa vizuri, huenda aina nyingine ya fungus ndiyo iliyosababisha maambukizi hayo. Vipimo vya maabara vinaweza vikagundua maambukizi iliyonayo ni ya fungus wa aina gani. Na sasa tujifunze ugonjwa huu unaweza kutibikaje. Kila maambukizi ya fungus yana matibabu yake tofauti. Kwa hiyo madaktari watakushauri matibabu yatakayokufaa zaidi, na matibabu hutegemea pia uzito wa dalili ulizonazo. Kwa maambukizi madogo madogo utaandikiwa dawa za siku 2-3 ikiwa ni antifungal cream. Kwa maambukizi madogo madogo utaandikiwa dawa za siku 2-3 ikiwa ni antifungal cream au dawa za kupaka ama vidonge. Kama una maambukizi makubwa utapaswa kutumia dawa kwa siku nyingi zaidi. Dawa zilizozoeleka kwa matibabu ya ugonjwa huu ni pamoja na clotrimazole, fluconazole, miconazole, butoconazole au gynazole na nystatin. Kama una maambukizi unapopewa dawa unapaswa kwenda kuonana tena na daktari kujua kama dawa imefanya kazi. Kama maambukizi yako yanajirudia, inapaswa pia kuona kama mwenza wako naye ana maambukizi ya fungus. Kumbukeni kutumia kondom endapo yeyote kati yenu ana maambukizi. Na nashukuru kwa kunipa muda wako na kutenga muda wako kusikiliza machache haya ili uweze kujifunza kuhusu ugonjwa huu wa fungus kwa wanawake. Nikusihi uendelee kubaki nasi leo, kesho na kesho kutwa, ila usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment juu ya masomo yetu haya tunayokuletea, na unapenda zaidi kupata nini au kupata somo la aina gani kutoka kwetu. Tunakuahidi kuwa karibu nawe na tutakuletea chochote unachohitaji. Endelea kuwa karibu nasi na asante, tukutane tena muda mwingine. Bye bye.